La pili, ninyi waandishi wa habari mmetuacha, mmeliacha, mmeliweka taifa gizani kwa hichi kipindi ambacho tulikuwa tunategemea ninyi ndio wa kwanza kutuhabarisha, lakini mliliweka taifa gizani. Sasa sijui hata sasa hivi wameongea tu pointi nyingi na za msingi sana, lakini hutozikuta huko kwenye television. Badala yake utazisikia tu eza umekamatwa huko, ndio zinatumika kama ushahidi, lakini hamzipeleki sehemu sahihi. Jamani, waandishi wa habari, vyombo vya habari, mamlaka ambayo inahusika na mawasiliano, mmetukosea sana wananchi. Hii lazima mfahamu, na mmetenda dhambi, mkatubu. Asante.
Jambo ambalo bado linaweza kuwa linaendelea kutupa shida ni zile taarifa ambazo inaonekana hapo Makambako tuna wenzetu kama watatu hivi hawapungui, tuna taarifa nao wametuaga huko, lakini sasa ni nje na hapa, yaani wenzetu wamefia nje na hapa Makambako, na kwa kweli mioyo yetu itakuwa vizuri tukisikia wamerejeshwa nyumbani kuhifadhiwa.
Wamefia hapa Makambako. Okay, sawa. Ndio.
Maneno maneno yanayozungumzwa kama kuna kimbari sijui greda litafanya yanaleta maumivu. Kwa mkuu wetu Mheshimiwa Mtaka Antoni, tunaomba mambo haya yasiyo kwa mtindo huo, kwa sababu hayataimarisha familia zetu za Kiafrika na hasa huku Njombe. Wazazi wetu walifia Tanga, lakini baada ya siku walikwenda kusombwa kurudishwa Njombe. Ndivyo tulivyo, ndivyo huruka zetu. Sasa ikionekana tumesema wazikwe kimbari wapi huko, hiyo haitakuwa sawa sana. Kwa nimeomba hili liwe ni wazo kati ya mawazo yetu wananchi wa Makambako ambao kwa kweli kwa eneo letu tulikuwa safi, na kama kiongozi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini ni pekee Njombe sijapokea taarifa yoyote hata ya kumwaga tone la damu kwenye mkoa wetu kupitia mambo haya. Mungu wa mbinguni tunakushukuru sana kwa ajili ya haya, lakini wenzetu mahali pengine na majirani zetu na watoto wetu, kama unavyofahamu mkoa wetu wa Njombe una watu wanaozunguka Tanzania nzima wanafanya kazi. Sasa tumepata vijeraha hivi pia kutokana na hawa ambao wako nje, wamepata changamoto hii ilitokea. Basi tunaomba Mungu atusaidie pia waweze kuwezeshwa kurejea huku kwetu. Hilo nadhani lingeweza kuleta unafuu.
Kwa hiyo watu wa Njombe, kama kuna mahala ambapo watu wametoa ushirikiano, na niwaambie mko humu watu wengi mmesaidia sana vyombo vya ulinzi huku Makambako. Jamani, kuna mahala tumesikia mazungumzo haya. Kazi yetu sisi kama serikali hatukupuuza hisia, hatukupuuza. Tungeingia kwenye kushabikiana hapa, tungekuwa maeneo hapa Makambako ni senta ndogo sana, piga moto yote inaungua yote. Hapo mnakuja hapa mnaanza kusikitikiana kwa sababu ya unafiki, watu ambao unaishi nao pamoja, anamchukia Mwema, anamchukia sijui mama nani hapo, anajua duka lake likiungua wote mmekuwa maskini. Kumbe maskini wa Mungu ni maskini wa kichwani. Sasa mimi niliwaambia wenzangu, haya maneno yanayozungumzwa tusipuuze, tusipuuze kabisa, tusipuuze, tusipuuze. Miezi mitatu kabla, miezi miwili kabla, mwezi mmoja kabla, wiki 4 kabla, wiki 3, wiki 2, wiki 1, siku 7, siku 6, siku 5, siku 4, siku 3, siku 2, siku 1. Na watu wakapiga kambi Ubaruku, wanataka wachome Makambako. Wakaona imeshindikana wakakimbilia Mafinga, wanataka wachome Makambako. Wakaona imeshindikana wakakimbilia Songea, wanataka wachome Njombe. Lakini ninyi wenyewe kwa kushirikiana na vyombo vya polisi tumeweza kuwa na hii hali mnayoona leo. Kwa hiyo tujipigie makofi.